Habari kubwa asubuhi hii kutoka kule nchini Lebanoni, tunaambia kwamba Israeli ilimpataje Hassani na operation ilikuwaje? Shirika la itikadi kali la Lebanoni la Hezbollah limepata hasara kubwa tangu katikati ya mwezi Septemba. Vifaa vya mawasiliano pamoja na simu za upepo ambazo zinatumiwa na Hezbollah zilikumbwa na mlipuko tarehe 17 na 18 Septemba na kujeruhi zaidi ya wapiganaji 1500 huku wengine kadhaa wakiaga dunia. Israeli ilifanya mashambulizi ya anga katika mji mkuu wa Lebanoni Beirut siku ya Ijumaa na kumuua kiongozi wa Hezbollah Hassani. Swali ni kwamba namna gani vikosi vya usalama vya Israeli vilimsaka Hassani na kufanikiwa kulenga makazi yake makuu. Wanasema kushindwa kwa mfumo wa usalama wa Hezbollah ndio sababu, kulingana na mwandishi wa usalama wa BBC Franki, ambaye anasema kumlenga Hassani ulikuwa ni uamuzi wa kimkakati wa Israeli kwa miaka kadhaa iliyopita. Walikuwa wakiishi mafichoni na Israeli walikuwa wakiwaangalia. Wanasema kulingana na mwandishi huyo, anasema maelfu ya vifaa vya mawasiliano vya Hezbollah pamoja na simu za upepo vililipuliwa hivi karibuni. Inaaminika kuwa shirika la kijasusi la Israeli la Mossad linahusika. Kutokana na kila kitu ambacho kimetokea tangu wakati huo, ni wazi kuwa Israeli imejikita sana katika muundo wa Hezbollah. Wakati jeshi la Israeli linasema kwamba limeondoa makamanda wakuu wote wa Hezbollah, swali ni jinsi lilivyovizuia kwa ufanisi vyombo vya usalama vya Hezbollah. Kulingana na ripoti maalum ya shirika la habari la Reuters, wanasema Hassani alizungumza na vyanzo kadhaa vya Lebanoni, Irani pamoja na Syria kabla ya kifo chake. Shirika la habari la Reuters limenukuu chanzo kikidai kuwa Israeli ilikuwa ikifanya ujasusi dhidi ya Hassani pamoja na Hezbollah kwa miaka 20 kabla ya kushambulia makao yake makuu. Maafisa wawili wa Israeli waliambia Reuters kwamba Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu pamoja na kamati maalum za waziri waliidhinisha shambulio hilo siku ya Jumatano, wakati huo Netanyahu akiwa akihutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York. Matthew Savage, mkurugenzi katika huduma ya kijeshi katika taasisi ya Royal United Service, kulingana na yeye, inaonekana kuwa mpango huo umekuwa ukifanya kazi kwa miaka mingi na unaweza kuwa umetekelezwa katika kiwango kadhaa. Anasema inaonekana kulikuwa na utekaji nyara wa mawasiliano, usikilizwaji pamoja na maagizo ya siri au mazungumzo au kupata habari. Huenda pia kulikuwa na uchambuzi wa picha za satellite au picha zilizopigwa kwa siri. Hii ni pamoja na human hint, taarifa za siri ambazo zinatolewa na wanadamu. Kwa maneno mengine, wapelelezi walio chini wanaweza kuwa na jukumu kubwa pia. Baada ya vita vya mwaka 2006 kati ya Israeli pamoja na Hezbollah, Nasrallah aliacha kusafiri hadharani. Chanzo kilicho karibu kabisa na usalama wa Hassani kiliambia shirika la habari la Reuters kwamba Hassani yuko katika hali ya tahadhari. Aliweka vikwazo vikubwa, yani mpaka kukutana na watu wachache sana. Wanasema maafisa watatu waandamizi wa jeshi la Israeli waliambia gazeti la Marekani The New York Times siku ya Jumamosi kwamba walikuwa na taarifa kuhusu mahali alipo Hassani kwa miezi kadhaa. Kwa majibu ya ripoti ya Israeli, uamuzi wa kumlenga Hassani ulifanywa mara moja na kabla ya kufanikisha Marekani ili wasipoteze muda. Kwa mujibu wa ripoti za Reuters, wanasema Hassani alikuwa katika hali ya tahadhari baada ya milipuko ya vifaa vya mawasiliano, kwani haikuwa siri kuwa Israeli ilitaka kumuua. Hassani hakujumuishwa kati ya watu katika msafara wa mazishi. Hassani hakujumuisha hata katika msafara wa mazishi ya makamanda wa Hezbollah au hotuba zake zilizorekodiwa kabla ya kuchezwa siku chache baadaye. Israeli inasema kwamba makao makuu ya Hezbollah yalikuwa ni chini ya jengo la makazi kusini mwa Beiruti ambapo bomu lilimlenga Hassani. Jeshi la Israeli linasema kuwa limeua makamanda 9 wa jeshi la Hezbollah akiwemo Hassani katika muda wa wiki moja. Magnus Botara wa Chuo Kikuu cha Ulinzi cha Uswidi ni mtaalamu ambaye anafuatilia masuala ya Hezbollah. Kulingana na yeye, anasema kwamba maendeleo hayo ni vikwazo vikubwa kwa Hezbollah Ambayo inafichua kushindwa kwa intelijensia yake. Kulingana na jamaa huyo, anasema kwamba Waisraeli walijua kwamba Hassani alikuwa akifanya mikutano, alikuwa akikutana na makamanda wengine aliposhambuliwa. Akizungumza na waandishi wa habari siku ya Jumamosi, msemaji wa jeshi la Israeli Luteni Kanali alisema kuwa alikuwa na taarifa za muda halisi kuhusu mkutano kati ya Hassani pamoja na viongozi wengine. Hata hivyo, Senshali hakufafanua jinsi taarifa hizo zilizokuwa zikipatikana. Shehani alisema wanakwenda kutatua ili kushambulia Israeli. Anasema Brigadia Jenerali Amichai Levi, kamanda wa jeshi la anga la Hermes la Israeli, aliwaambia waandishi wa habari kwamba makumi ya mabomu yalirushwa ndani ya sekunde tu. Anasema kulingana na yeye, hii ilikuwa ni operesheni ngumu sana na ilikuwa imepangwa kwa muda mrefu. Kwa mujibu wa Savira, anasema ndege za kivita za jeshi la anga la Israeli za F-16 zimeripotiwa kudondosha mabomu takriban 80 yenye uwezo wa kuharibu ngome hiyo baada ya kupata taarifa thabiti kabisa kuhusu eneo la Hassani. Mabomu yalirushwa yakilenga nyumba ya chini ya ardhi huko Beiruti kusini mwa Dahilat, ambapo ndipo Hassani alikuwa akikutana na makamanda wengine. Kutokana na hali yote hiyo ya wazi kwamba mashirika ya kijasusi ya Israeli yalifanikiwa kupenyeza vyombo vya usalama vya Hezbollah. Nafasi ya Hassani hivi karibuni itachukuliwa na mtu mwenye sifa ambazo zinafanana na hizo za kidini, lakini itachukua miaka kiongozi huyo mpya kupata wafuasi. Akizungumza na waandishi wa habari siku ya Jumamosi, msemaji wa jeshi la Israeli Luteni Kanali alisema kuwa alikuwa na taarifa za muda halisi kuhusu mkutano kati ya Hassani pamoja na viongozi wengine. Hata hivyo, Senshali hakufafanua jinsi taarifa hizo zilizokuwa zikipatikana. Shehani alisema wanakwenda kutatua ili kushambulia Israeli. Anasema Brigadia Jenerali Amichai Levi, kamanda wa jeshi la anga la Hermes la Israeli, aliwaambia waandishi wa habari kwamba makumi ya mabomu yalirushwa ndani ya sekunde tu. Anasema kulingana na yeye, hii ilikuwa ni operesheni ngumu sana na ilikuwa imepangwa kwa muda mrefu. Kwa mujibu wa Savira, anasema ndege za kivita za jeshi la anga la Israeli za F-16 zimeripotiwa kudondosha mabomu takriban 80 yenye uwezo wa kuharibu ngome hiyo baada ya kupata taarifa thabiti kabisa kuhusu eneo la Hassani. Mabomu yalirushwa yakilenga nyumba ya chini ya ardhi huko Beiruti kusini mwa Dahilat, ambapo ndipo Hassani alikuwa akikutana na makamanda wengine. Kutokana na hali yote hiyo ya wazi kwamba mashirika ya kijasusi ya Israeli yalifanikiwa kupenyeza vyombo vya usalama vya Hezbollah. Nafasi ya Hassani hivi karibuni itachukuliwa na mtu mwenye sifa ambazo zinafanana na hizo za kidini, lakini itachukua miaka kiongozi huyo mpya kupata wafuasi.